What's up? Hub Radio Eldoret, tuning good vibes. Chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
Hujambo msikilizaji na karibu kwenye jarida kamili la Hubs Radio awamu ya saa 7 mchana. Mimi ni Gideon Ngeno. Zaidi ya wanafunzi 300 wanashiriki mbio za msalaba za Cheptigit zinazoendelea kule Kaptagat katika kaunti ya Uasin Gishu. Mashindano haya ni maandalizi ya hafla ya kutazama mbio za masafa marefu za Berlin. Mwanahabari wetu Ivy Nyaboke na maelezo zaidi.
Mashindano hayo yanaandaliwa na kituo cha Complete Sports Training kwa kushirikiana na ubalozi wa Ujerumani inayopangwa kufanyika mjini Eldoret mwishoni wa juma hili. Washindi watatu wa kwanza katika kila kitengo watalipiwa karo ya shule.
On Cheptigit Cross Country Challenge, which will take place on Saturday, and it will be something new. But again, we are so privileged to have got a sponsorship from German Embassy that we really want to organize cross country for the school-going students. Their school fees will be covered.
Mkurugenzi wa kituo hicho, Jafeth Kimtai, anasema mbio hizo zenye kauli mbiu elimu na michezo zinalenga kugundua na kukuza vipaji vya wanafunzi na pia kuimarisha ushirikiano kati ya Kenya na Ujerumani.
And on the other hand, of course, is the friendship between the German and the Kenyans. And we want to maintain it. We want to have it going on for the rest of our lives, of course, while we are still here.
Anaongeza kuwa kupitia mashindano haya wanafunzi wanajenga uwezo wa kushiriki siku za usoni katika mashindano makubwa ya kimataifa ikiwemo mbio za Berlin.
Those students taking part in this cross country, we will push. We want them to go to Berlin.
Kwa muda mrefu wanariadha chipukizi hawakupata nafasi ya kuonyesha uwezo wao, lakini mashindano haya sasa yanawapa mwanga mpya. Nikiripotia Hubs Radio ni Ivy Nyaboke.
Tukiachana na hayo ni kwamba maafisa wa polisi katika kaunti ya Bungoma wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa ambapo afisa wa idara ya upelelezi DCI alifyatua risasi mahakamani na kujeruhi watu wanne. Mwanahabari wetu Linda Kisia na maelezo zaidi.
Kamanda wa polisi Anderson Njagi anasema polisi huyo hakuwa na nia ya kufyatua risasi. Inadaiwa kuwa polisi huyo alifyatua risasi hiyo kwa bahati mbaya alipokuwa ameinama.
One DCI officer who is an investigating officer, IO, in a case, accidentally discharged one round of ammunition from his Ceska pistol. We have visited the scene and processed it. The victims have been taken to hospital in stable condition. As I have seen, there are slight injuries, and we have equally commenced the investigations on what transpired. But as I've said, it was accidental, it was not intentional.
Waliojeruhiwa ikijumuisha polisi huyo, afisa wa gereza na watu wengine watatu. Idara ya mahakama imethibitisha tukio hiyo na kusema waliojeruhiwa wamepelekwa hospitalini huku uchunguzi ikiendelea.
Mguu nakitembea viatu inateleza, kumbe damu ilikuwa inaloa mpaka ndani ya viatu, ndio nikaambiwa, ndio nikajua kumbe nilikuwa nimepigwa risasi.
Tusikia tu mlipuko tu na watu wakaanza kukimbia, ndio hiyo sasa nikapata risasi kwa miguu. Hapo hapo kila mtu alichanganyikiwa.
Tulikuwa watu wanne ambapo tulikuwa tumepata yale majeraha, wakatuweka kwa pikipiki, wakatuleta Bungoma Referral Hospital.
Nikiripotia Hubs Radio, mimi ni Linda Kisia.
Tukisonga mbele ni kwamba nambari ya wanafunzi kote nchini sasa inatarajiwa kupungua na 5% hadi 10% baada ya ukaguzi ambao umekuwa ukiendelea ya shule kufichua kuwepo kwa wanafunzi bandia vilevile na shule. Mwanahabari wetu Fanis Jelimo na taarifa hiyo kwa kina.
Serikali imesitisha malipo ya mgao wa fedha hadi pale taarifa za shule zote zitakapokaguliwa upya. Hatua hii imeathiri shule nyingi ambazo bado hazijapokea mgao wao wa fedha, hali inayoathiri ununuzi wa vifaa, ulipaji wa huduma na utekelezaji wa shughuli za kila siku. Katibu wa utekelezaji wa elimu ya msingi Daktari Julius Bitok amesema kuwa kati ya shule 32,000 ambazo zimewasilisha taarifa zao, shule 20,000 pekee ndizo zilizothibitishwa na kupokea mgao wao. Zaidi ya shilingi bilioni 13 tayari zimelipwa kati ya shilingi bilioni 23 zilizotengwa kwa muhula huu.
The 23 billion that was being disbursed, we have been able to disburse more than 60%, which is more than 13 billion so far has gone out there. So, and the process is going on. Even as we speak right now, The process of disbursement is continuous. We have teams which are verifying.
Ukaguzi huu unalenga kuhakikisha fedha za umma zinawanufaisha wanafunzi pamoja na shule halisi pekee, huku dhana ya wanafunzi na shule bandia ikipigwa vita. Nikiripotia Hubs Radio, jina langu ni Fanis Rono.
Kwingineko, huzuni imetanda katika kijiji cha Mudhure, eneo bunge la Kabete. Hii ni baada ya moto kuteketeza nyumba na kusababisha vifo vya watu wawili, akiwemo kijana wa miaka 26 na mpenziwe. Mwanahabari wetu Immaculate Cheruto na mengi zaidi.
Walioshuhudia kisa hicho wamesema kwamba moto huo ulianza usiku na kuenea kwa kasi, huku juhudi ya majirani kuzima moto ukigonga mwamba. Wakazi hao pia wamesema kuwa gari la kuzima moto lilichelewa kwa sababu ya barabara mbovu.
Wakati zimamoto ilikuja, barabara ilikuwa kidogo, so tukajaribu kuingilia side ya juu ikakataa, tukaingilia chini ikakataa, lakini watu wa hapa walijaribu sana kwa sababu walikuja na madoo, tukajaribu na moto ikasima kidogo, lakini watu wa zimamoto ilikuja ingine na tukaweka sasa hiyo pipe mbili ndio iliweza kuingia hapa na tukazima moto.
Ni vizuri sana county government itengeneze hizi barabara so that we are able to have easily, to have access when either a fire station or any other ambulances or any other person coming to save lives, kuwe tu ni rahisi kuingia.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Kabete Peter Kemotho amesema uchunguzi utaanzishwa ili kubaini chanzo cha moto huo.
Ambaye mmoja ni kijana ya mzee mwenye hiyo mboma na msichana mwenye mpaka saa hii tunajaribu kutafuta alikuwa ni nani. Tunaomba wananchi watulie, tuendelee na uchunguzi maana hatua imechukuliwa.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Gikuyu. Nikiripotia Hubs Radio, jina langu ni Immaculate Cheruto.
Na kwingineko ni kwamba katika kaunti ya Nyamira, wanafunzi wa shule moja ya chekechea wanalazimika kusoma katika mazingira duni, jambo linaloibua maswali kuhusu usawa wa elimu nchini. Mwanahabari wetu Jepleting Faith na kina cha taarifa hiyo.
Shule ya chekechea ya Nyantaro imegeuka mfano wa changamoto za miundombinu mashinani. Wanafunzi wadogo wamejikuta wakisoma chini ya mti, huku mvua ikiwa changamoto kubwa kwao. Ukosefu wa darasa na vifaa vya kujifunzia umewahangaisha walimu na wazazi, ambao sasa wameiomba serikali kuingilia kati haraka.
Tulijaribu mpaka juu chini, tukaenda tukajenga shedi tu ya mabati. Walimu wanakaa kwa wawili, wengine wanaangalia nyuma, wengine wanaangalia mbele. Hasa kwa hivyo tuko na shida.
Tunasikia tumeandikiwa 2.1 allocation million, nowhere to be seen. Sasa watoto wetu watakaa wapi?
Wakazi wamesema hali hii ni fedheha kubwa, ikizingatiwa kuwa elimu ya awali ndiyo msingi wa maisha ya mtoto. Wameitaka serikali ya kaunti na ya kitaifa kushirikiana ili kuhakikisha watoto hao hawanyimwi fursa ya elimu bora.
Watoto wangu wanasoma hapa wote, kila siku jioni anakuja analia miguu matope, kakinyalibo. Tusaidie sasa kama wazazi tunalia kwa hii shule yetu.
Hiyo pesa alitenga ya uchi, atujengee class, watoto wasome, wasikuliwe na nyoka.
Kwa sasa ndoto za watoto hao zinaendelea kusalia chini ya kivuli cha mti, wakisubiri suluhisho litakalofanikisha safari yao ya elimu. Nikiripotia Hubs Radio, mimi ni Jepleting Faith.
Tukisonga mbele ni kwamba serikali imewahakikishia wanafunzi wa vyuo vikuu kwamba ufadhili wa elimu ya juu utaendelea bila kukwama, huku bodi ya HELB ikiwataka wanaodaiwa kulipa madeni yao. Na kwingineko ni kwamba Rais wa Uganda Yoweri Museveni amewaomba Waganda kumpigia kura kwa mara ya mwisho katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari mwaka ujao, akijitetea kuwa bado ako na miradi ya kumalizia. Mwanahabari wetu Thomas Kiror na taarifa hiyo kwa kina.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni Jumanne katika hotuba yake nchini Uganda aliwaomba Waganda kujitokeza kwa idadi kubwa katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari mwaka ujao na kumchagua kama rais. Aidha, Museveni amejitetea akisema kwamba kwa muhula huo wa mwisho katika uongozi wake bado ako na miradi chache ya kumalizia.
This is the last time I'm vying for president in Uganda. I will never vie again after 2026. So I urge all Ugandans to come out in large numbers and vote for me for the very last time. I have few projects that I want to finish.
Ikumbuke kwamba Museveni amekuwa mamlakani kuanzia mwaka wa 1986 hadi wa leo. Hiyo ni takriban miaka 39. Katika uchaguzi ujao wa mwaka ujao Januari, Bobi Wine anatarajiwa kuwa mpinzani mkali kwa Yoweri Museveni. Nikiripotia Hubs Radio, jina langu ni Thomas Kiror.
Na taarifa hiyo ya mwanahabari wetu Thomas Kiror inatufikisha mwisho wa habari zetu za Hubs Radio awamu ya saa 7 mchana. Zidi kutufuatilia katika tovuti zetu za Hubs Media na burudani za Hubs Radio. Sina la ziada ila na kutakia mchana mwema. Mimi ni Gideon Ngeno.
Hubs Radio Eldoret, tuning good vibes, chimbuko la wanahabari wa kizazi kipya.
Hubs Radio, tuning good vibes.